Nabariki mkate huu ukafanyike mwili wako Yesu. Yeyote atakayekula aule mwili wako, mwili wenye uzima, mwili usiokuwa na magonjwa, na baraka zako na nguvu zako zikaingie ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu, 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 nguvu. Yeyote atakayekula, nguvu ya Mungu ingie ndani yake. Hii na transform ikafanyike damu ya Yesu Kristo. Yeyote atakayekunywa afunguliwe, apone, atakasike mwili wake, magonjwa ya kila aina iondoke, nira zivunjike katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu na moto na upako wa Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Tunaamini tunakula mwili wako. Tunaamini tunakunywa damu yako ili tupate uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Njoo mama. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Pastor Joyce yuko hapa? Mama ameenda. Sawa. Chukua. Baba, tunatangulia kula mwili wako, uweza wako tofauti kaanze kuonekana katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunatangulia kunywa damu yako, uweza wako na nguvu zako zikaingia ndani yetu. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Naitwa nani? Mtoto wa Charity, njoo. Njoo. Natumia mfano mmoja kudemonstrate ya kwamba huu si mkate bali ni nguvu na ni moto wa Roho Mtakatifu. Simama hapo. So utachukua mkate mmoja utakula, alafu utachukua damu ya Yesu utakunywa na mwili wa Yesu, na utaona kile kitafanyika. Nguvu ya Mungu itaingia ndani yake, atahisi kuishiwa na nguvu. Ninakuonyesha hivi ili ujue, usile kama unakula kitu kingine. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. In the name of Jesus Christ. Kula. Just watch. In the name of Jesus. The blood of Jesus. Just watch. Angalia tu, kuna nguvu ya Mungu imeingia ndani yake. You see? So kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako. Kuna uweza wa kiungu unaingia ndani yako. Mamlaka, moto. Njoo mama, njoo. Sitaki nguo zilie. Simama. Unaweza kufikiri ni yeye peke yake tu. In the mighty name of Jesus Christ. Shataya daba. Kula. Leske brahadaba. Ingekuwa kuna asha mwingine sio mama hapa, ingekuwa vizuri.
The blood of Jesus. Just watch. Kuna nguvu ya Mungu imeingia ndani yake. Na hii nguvu inasafiri inaenda kila mahali. Hii nguvu inaharibu kila kitu. The power. Yeye mwenyewe amejizuia asiende chini. Lakini amejikuta ameenda chini. Why? It is the power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Njoo hapa Charity, njoo hapa. Njoo hapa. Inalabayadesh. Inalabaya. Oh Yesu. Lesanama. In the mighty name of Jesus. Simama hapa. I release the power of the Holy Spirit. Kula, simama hapa. Kula. Yetaya labo sete. Thank you, Jesus. And this is the blood of Jesus Christ. Itaya laba. Thank you, Holy Spirit. Nguvu ya Mungu. Hii nguvu ya Mungu inafanya search. Ilichokifanya kwa huyu ni tofauti ilichofanya kwa huyu. Ni tofauti pia inafanya kwa huyu. Inafanya kwa huyu. Something is going to happen. Just watch. So ni zaidi ya kupokelea mkono. Nguvu na moto wa kiungu unaingia. Sasa unaona vile kuna vita vinaendelea. Kwa sababu gani? Ni mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inafanya kazi. Eyatayalaba. Etetetela ba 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 ba. Yesatayalaba ba ba ba. It is the power of the Holy Spirit. So hii haitafanyika kwa hawa tu, hata kwako ukishiriki kwa imani, kuna nguvu inaingia ndani yako, kuna uwezo wa Mungu unaingia ndani yako, utabadilisha mambo, vitu vitahamishwa. Mahali ulipokuwa umezuilika, utatolewa hapo upelekwe sehemu nyingine. Chochote ambacho kilikuwa kinakuzuia hakitaki kukupisha njia, utapishwa njia leo. Wasaidieni, wasaidieni. Raba sata. Yesu wangu, Yesu wangu. So nyinyi wanangu mtapata double. Hii nimewapa, nendeni mtapewa tena nyingine ili iwe double kwa jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sawa, njoni shikeni hapa chini sasa. Ili iwe rahisi, line hii njoni mchukue mwili wa Yesu na damu ya Yesu, hamtafuatwa nyinyi. Roho hii hapa, roho hii na roho hii. Njoni mchukue mwili wa Yesu na damu ya Yesu, usitumie mpaka nikuongoze. Roho hii na roho hii. Simameni hapa kwa line tu hapa. Chukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu, rudi kwa kiti chako. Hii itakuwa haraka kuliko. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Chukua kamoja kamoja, usichukue viwili. Chukua kamoja, mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Nenda ukaketi kwa kiti chako kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Naomba hizi roho mbili hapa kwa sababu nyinyi mko karibu tayari hapa. Nyinyi na nyinyi hapa. Njoni mchukue. Nyinyi hapa.